Tazama, nimewapa amri ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za yule adui, wala hakuna kitu kitakachowadhuru.
Nimewapa amri. Unganisha pia na Mathayo 16:19.
Mathayo
16:19.
16:19. Neno la Bwana linasema, nami nitakupa wewe funguo za ufalme wa mbinguni, na lolote utakalo lifunga duniani litakuwa limefungwa mbinguni, na lolote utakalo lifungua duniani litakuwa limefunguliwa mbinguni.
Unaona tunazidi kuangalia sasa Yesu baada ya kuja kufanya ile kazi kamili ya msalaba hadi kuimaliza, baada ya kumpokonya adui kila kitu, akatukabidhi sisi kila kitu. Kwa hiyo katika ulimwengu wa roho kila kitu kimekwisha. Kila kitu kimekamilika. Ile original plan, ule mpango wa Mungu tunaosoma katika kitabu cha Mwanzo 26:28 ya kuwa watawala. Katika ulimwengu wa roho tuko hivyo. Katika ulimwengu wa roho sisi tuko hivyo. Haleluya. Ni watawala, ni wafalme. Lakini hakuishia tu kuturudishia tulivyovipoteza, aliturudishia na nafasi. Naomba unisomee Waefeso 2 na mstari wa 7.
Efeso 2 mstari wa 7. Ili katika zamani zinazokuja audhihirishe wingi wa neema yake upitao kiasi kwa wema wake kwetu sisi katika Kristo Yesu.
No, kuna kitu nimechanganya. Kuna lile andiko ambalo linasema kwamba akatuketisha pamoja naye juu sana katika ulimwengu wa roho. Unaona Tunaweza tukanani tuko na
Mstari wa 6.
okay, Efeso 2:6.
Akatufufua pamoja naye, akatuketisha pamoja naye katika ulimwengu wa roho katika Kristo Yesu.
Ametuketisha katika nini? Ulimwengu wa roho. Tuko tumeketishwa juu. Kila anayemkiri Yesu kuwa Bwana na Mwokozi, automatically katika ulimwengu wa roho anatolewa chini, anakalishwa juu. Katika nini? Ulimwengu wa roho, sio katika ulimwengu wa mwili. Sasa tunafanyeje kwenye ulimwengu wa mwili ili tuweze kukaa juu? Hapo ndo wewe unayesubiriwa. Kwenye ulimwengu wa roho umeshakalishwa juu, lakini kwenye ulimwengu wa mwili ili ukae juu ndo kuna sehemu ya wewe kufanya kazi. Haleluya. Naomba vijana wawili wa chapu waje hapa niwaonyeshe mfano mmoja. Alafu msomaji wangu naomba unisomee Ezekiel 22:30 na Yeremia 50:20 hadi 23. Ezekiel 22:30 na kimaliza tena Yeremia 50:20 23.
Ezekiel 22:30. Nami nikatafuta mtu miongoni mwao aliyetengeneza boma na kusimama mbele zangu mahali palipobomoka kwa ajili ya nchi, nisije nikaiharibu, lakini sikuona mtu.
Tuendelee Yeremia 50:20 hadi 23.
Yeremia 50:20-23. 20 hadi 23. Yeremia, neno la Bwana linasema, Katika siku hizo,
Yeremia 50 51, sorry.
Yeremia 51
20 hadi 23.
20 hadi 23. Wewe u rungu langu na silaha zangu za vita, kwa wewe nitawavunjavunja mataifa, na kwa wewe nitaharibu falme, na kwa wewe nitamvunjavunja farasi na yeye ampandaye, na kwa wewe nitalivunjavunja gari la vita na yeye achukuliwaye ndani yake. Na kwa wewe nitawavunjavunja mwanamume na mwanamke, na kwa wewe nitawavunjavunja mzee na mtoto, na kwa wewe nitawavunjavunja kijana mwanamume na kijana mwanamke, na kwa wewe nitawavunjavunja mchungaji na kundi lake, na kwa wewe nitamvunjavunja mkulima na jozi yake ya ng'ombe, na kwa wewe nitawavunjavunja maliwali na maakida.
Amina. Naomba pia uongeze na Warumi sura ya 5 mstari wa 12 hadi 16.
Warumi sura ya 5
12 hadi 16.
12 hadi 16. Kwa hiyo kama kwa mtu mmoja dhambi iliingia ulimwenguni, na kwa dhambi hiyo mauti, na hiyo mauti ikawafikia watu wote, kwa sababu wote wamefanya dhambi. Maana kabla ya sheria dhambi ilikuwamo ulimwenguni, lakini dhambi haihesabiwi isipokuwapo sheria. Walakini mauti ilitawala tangu Adamu mpaka Musa, nayo iliwatawala hata wao wasiofanya dhambi ifananayo na kosa la Adamu, aliye mfano wake yeye atakayekuja. Mpaka 26, mpaka 16.
16.
Lakini karama ile haikuwa kama lile kosa, kwa maana ikiwa kwa kukosa kwake yule mmoja wengi walikufa, zaidi sana neema ya Mungu na kipawa kilicho katika neema yake mwanadamu mmoja Yesu Kristo kimezidi kwa ajili ya wale wengi. Wala kadiri ya yule mtu mmoja aliyefanya dhambi, si kadiri ya kile kipawa. Kwa maana hukumu ilikuwa kwa njia ya mtu mmoja ikaleta adhabu, hali karama ya neema ilikuja kwa ajili ya makosa mengi ikaleta kuhesabiwa haki.
Amina. Ninachotaka kuongea kupitia haya maandiko matatu, Ezekiel 22:30, Yeremia 51:20 hadi 23 na Warumi 5:12 hadi 16, ni habari ya mtu mmoja. Haleluya. Mungu anamtafuta mtu huyu ambaye atamtumia kufanya kazi. Mungu anamtafuta mtu mmoja. Sasa huyu ni Adamu. Tunachukulia mfano aliyepewa kuitawala hii dunia. Lakini Mungu tunayemtumikia ni Mungu ambaye anatembea katika utaratibu na protocol. Kwa hiyo baada ya kumkabidhi huyu mwanadamu, hawezi tu kushuka na kuvunja sheria alizojiwekea yeye mwenyewe, maana neno lake linatuambia amelinua neno lake kuliko jina lake. Kwa hiyo hawezi akashuka akabadilisha utaratibu, anapitia utaratibu aliyoweka yeye mwenyewe. Kwa hiyo mmiliki wa hii dunia ni mwanadamu. Sema mmiliki wa hii dunia ni mimi. Mimi ndiyo ninaweza kumruhusu shetani ama Mungu kufanya kazi hapa duniani. Yaani Mungu, sawa, Mungu anaweza akaoverride akafanya, lakini anapenda kupitia utaratibu. Kwa hiyo sisi ndo tuna jukumu la kumruhusu afanye kazi kupitia sisi, ama kumruhusu adui shetani afanye kazi kupitia sisi. Sisi tuko pamoja? Wote wanahitaji wote wanahitaji Mtu wa kuwafungulia mlango. Ndio maana Yesu anasema anabisha nini? Hodi. Sio kwamba anashindwa, lakini anapenda kutembea katika nini? Utaratibu. Unaona eh? Anabisha hodi. Ukimfungulia akaingia, kwa wewe sasa ndo anaanza kutenda kazi hapa duniani. Lakini tukisoma katika kitabu cha Mwanzo kuna story ya Abeli na Kaini. Tutaona pale kuna Mungu alikuwa anamwambia yule mmoja kwamba dhambi iko mlangoni inakuotea. Unaona eh? Dhambi inamaanisha adui. Kwa hiyo shetani naye yuko mlangoni mwa mwanadamu, naye anasubiri pa kuingilia ili aweze kutenda nini? Mambo yake. Sasa lengo hasa la kuleta huu ujumbe hapa ni nini? Kama nilivyosema kwamba ninayejichelewesha ni mimi, tunaojichelewesha ni sisi. Tunatakiwa kumruhusu Mungu apatane na sisi, ashirikiane na sisi, afanye kazi hapa duniani kupitia sisi. Yaani sisi ndo kila kitu, tunaomwaisha, tunaomchelewesha katika kila eneo, maisha yetu binafsi na hata katika maisha yetu ya ujumla kama taifa na kama dunia kwa ujumla. Unaona eh? Sasa mimi wanapenda kuzichukulia hizi kama timu mbili. Ufalme wa giza na ufalme wa nuru. Nikitumia mfano wa mpira inaeleweka kirahisi zaidi. Kuna Yanga na Simba. Yanga wakishinda, Simba inakuwaje? Kwa hiyo unavyoona masuala ya mpira yanavyoendelea, ndivyo na mbinguni kunaendelea hivyo hivyo. Yaani katika ulimwengu wa roho, sio mbinguni, kwenye ulimwengu wa roho nako kunaendelea hivyo hivyo. Yaani kila kinachoendelea hapa duniani na kwenye ulimwengu wa roho kinaendelea. Mtoto akizaliwa akawekwa wakfu kwa waganga wa kienyeji, kuzimu inashangilia. Mtoto akizaliwa akawekwa wakfu kwenye madhabahu ya Mungu, mbinguni wanashangilia. Ndoa ikifungwa ikakabidhiwa kwenye mizimu, kuzimu inashangilia. Na kila kinachoendelea hapa na kule kinaendelea. Kumbukumbu zote na kule zinahifadhiwa. Ndio maana tunasema kuna daftari la nini? La mauti na daftari la uzima. Kama ilivyo Rita Tanzania, na mbinguni kuna Rita. Kila kitu unachokiona hapa na mbinguni kinaendelea. Kama kulivyo kuna mahakama hapa na mbinguni kuna mahakama, kuna kesi zinaendelea masaa 24. Unaona eh? Kwa hiyo lengo langu tu mimi nilikuwa nataka ni sisi wanadamu sasa, lengo hasa la kutolea huu mfano ni kwamba Mungu ameshatubariki na baraka zote katika ulimwengu wa roho. Na Yesu Kristo kupitia kazi ya msalaba ameshaturejeshea kila kitu adui alichotuibia kwenye ulimwengu wa roho. Na ameshatukarisha mahali tulipostahili kukaa kwenye ulimwengu wa roho. Sasa kwa nini kwenye ulimwengu wa mwili havitokei? Kwenye ulimwengu wa mwili havitokei kwa sababu Mungu tunayemtumikia ni Mungu wa maagano. Yeye ana sehemu yake na sisi tuna sehemu yetu. Amesema nitabariki kazi za mikono. Hauna kazi ya mkono, atakubarikije? Hawezi kuja kushika jembe, ila anaweza akashika jembe kupitia wewe. Hawezi kuandika kwa ajili yako, ila anaweza akaandika kupitia wewe. Haleluya. Kwa hiyo tuna nafasi yetu sisi ya kufanya ili kuyatoa yale yaliyofanyika tayari kwenye ulimwengu wa roho yaje kwenye ulimwengu wa nini? Wa mwili, kupitia kushirikiana na nani? Na Roho Mtakatifu ambaye, na Mungu ambaye ndo Roho Mtakatifu mwenyewe. Kwa hiyo tuna nafasi yetu. Na tunayatoaje sasa yale ambayo tumeshakabidhiwa kwenye ulimwengu wa roho yaje katika ulimwengu wa mwili? Ni kupitia kuishi kanuni za kibiblia, kupitia kuliishi neno. Yaani hakuna sayansi, hakuna kuwekewa mikono, hakuna kupakwa mafuta ya aina yoyote kutakaoondoa andiko la zaka. Haleluya. Kama hutoi zaka, tegemea tu uchumi wako kuliwa na chuma urete. Tegemea aharibuye kuharibu wanyama wako, kuharibu kila kitu. Kwa hiyo kuna maandiko yani lazima tuyaishi. Tunapoyaishi Mungu anathibitisha. Yaani yeye ameshaandaa mazingira, yeye ameshatandika mkeka. Ni sisi kuchukua nafasi. Naona tumemwona kaka hapa aliyeshuhudia. Amechukua sehemu yake, anapiga biashara, anachukua mzigo, anauza, anafanya nini, baraka zinaonekana waziwazi. Angekaa aanze kusikitika vingetokea. Kwa hiyo Mungu anakusubiri wewe. Sema mimi namchelewesha Mungu. Hivi nilivyo namchelewesha.
Katika ulimwengu wa roho nimebarikiwa. Katika ulimwengu wa roho mimi ni mfalme. Katika ulimwengu wa roho natakiwa niishi Masaki. Yeah, tunatakiwa tuishi Masaki duniani na nini? Na Masaki mbinguni. Nasikia kuna mbingu saba huko. Ya saba ya kwake, ya sita pale ndo hapo kina Ibrahimu. Lakini pia kuna ile ya kwanza. Sasa unaishi Mbagala duniani na mbinguni Mbagala. Tunatakiwa tuishi Masaki hapa na kule wapi? Yaani wana wa Mungu tukitumia vipawa tulivyo navyo sisi tunatisha. Ndio nilikuwa naongea asubuhi. Samahani, meweza tu mkarudi. Ndio nilikuwa naongea asubuhi, hatumtumii Roho Mtakatifu inavyopaswa. Roho Mtakatifu tumemlimit kwenye kunena kwa lugha tu. Lakini nakwambia Roho Mtakatifu anajua kupika. Roho Mtakatifu anajua kupamba. Roho Mtakatifu anajua kila kitu. Yaani wewe angalia ndani yako kuna kitu gani, alafu anza ushirika na Roho Mtakatifu. Lakini changamoto nyingine, kwa nini Roho Mtakatifu hadhihiriki? Chakula cha Roho Mtakatifu ni neno. Watu wengi pia neno hatuna. Yaani ukitaka kumuelewa Roho Mtakatifu, nilikuwa natolea mfano kwamba teknolojia na innovation zote wamechukua uumbaji, yani wamekaa na Biblia kwa kina, wakaipitia kwa kushirikiana na Roho Mtakatifu ama any other spirit, wakawa inspired kuitengeneza hii dunia. Yaani kila kitu kimo ndani ya Biblia. Ukitaka kuelewa sasa nachomaanisha kwa nini Roho Mtakatifu anahitaji neno, moyo ndo internet. Ndio maana anasema maneno yangu yakae kwa wingi wapi? Ndani yenu. Lakini sisi sasa hivi tuna search kwenye Google. Haleluya. Sasa sijui Roho Mtakatifu atakula Google, huku ndani kweupe atakula nini? Sasa moyo ndo internet. Halafu Roho Mtakatifu ndo hizi search engine kama Google, kama YouTube. Na wewe ndo content creator, wewe ndo mtengeneza maudhui. Sasa kama humuingizii maudhui kupitia kula neno na kutafakari neno, ukitaka kutafuta kitu Roho Mtakatifu hapati kitu. Unaona eh? Ni sawasawa na internet ilivyotengenezwa, pasinge kuwepo na content creator wanaofeed data, videos, mauzio mbalimbali ndani ya internet. Ukienda ku Google utapata nini? Na neno la Mungu linatuambia Roho Mtakatifu anayachunguza yote. Yaani waliotengeneza internet wametengeneza kupitia hii concept ya neno la Mungu. Moyo wako ukiwa ni internet, wewe ndo content creator, wewe ndo mtengeneza maudhui. Unapokaa na kusoma neno na kulila na kulitafakari na kulitoa ndani ya Biblia na kuliingiza ndani yako, ndo unampa wigo mpana Roho Mtakatifu kufanya kazi ndani yako. Lakini ukiwa huna neno, ni sawasawa na internet ingetengenezwa alafu hakuna content creator. Sema mimi ni mtengeneza maudhui yangu binafsi kwa ajili ya internet yangu, ili Roho Mtakatifu apate taarifa haraka. Unaona, saa nyingine unapitia kitu, Roho Mtakatifu anataka akusaidia, anashindwa kwa sababu akitafuta ndani yako haoni kitu. Unaona eh? Kwa hiyo tunampa njaa Roho Mtakatifu tusipokaa katika neno. Unajua Mungu alivyosema kwa habari ya Joshua pale Joshua 1:8, alisema ili neno, unaona eh? Ulisome na ulitafakari usiku na mchana. Alikuwa na maana. Yaani ukijaa neno la Mungu ndani yako, ukijaa neno la Mungu, ukijaa neno la Mungu, utaanza halafu ukamkaribisha Roho Mtakatifu, utaanza kushangaa na kufunulia vitu vya ajabu sana. Unaweza ukajikuta wewe ni designer na ulikuwa hujui. Unaweza ukajikuta wewe ni mwimbaji mzuri lakini ulikuwa hujui. Lakini sasa Roho Mtakatifu tumemlimit. Hatuna muda wa neno, lakini tupo masaa 24 kwenye social media. Wangapi leo wameingia social media? Au jana? Wangapi jana wamesoma neno la Mungu? Okay. At least hapa bado ni mahali salama. Lakini watu wengi muda mwingi tunautafuta kwenye nini? Kwenye mitandao ya kijamii, tunashindwa kumrisha Roho Mtakatifu. Hebu anza kumrisha Roho Mtakatifu. Mrishe Roho Mtakatifu, mkaribishe Roho Mtakatifu, alafu uanze kutenda vitu vikubwa. Unajua sisi ndio tutakiwa tugundue hizi teknolojia zote, kwa sababu kila teknolojia ukiipitia moja baada ya nyingine. Nilitolea mfano asubuhi teknolojia ya sensa.
Sensor technology hii ukipita milango inajifungua yenyewe, hizo automation, sensor, coding na kila kitu. Yaani ni kama shetani aliiba ama walichukua ile programming ya Mungu, software yote ya Mungu. Alafu tunapita mle mle tunatengeneza kimoja baada ya kingine, kimoja baada ya kingine. Kwa sababu tukiangalia hizi simu za smartphone zina sensor nyingi sana. Sasa hivi hata ukiandika kitu inaanza kukuambia wewe kabla hujafika unachotaka kukuambia, ina sense unakoelekea. Na hizo sensa zinasoma tabia yako, unapenda kuandika ujumbe gani. Neno ukishaliandika mara ya kwanza, ya pili, siku ya tatu ukirudia linatoka tu automatic. Lakini hizo sensa, mwanadamu ndo amejaa sensa. Yaani mwili wa mwanadamu una millions of sensor. Kwa hiyo ukisikia sensor technology hazijatoka popote, ni za Mungu mwenyewe. Na mwili wako umejaa sensa. Ukiumwa njaa, sensa ya njaa inakujulisha. Haja ndogo inakujulisha. Haja, yani chochote kile inakujulisha. Ikawa muda usingizi, sensa ya usingizi inakujulisha. Unaona eh? Mwili wetu umejaa sensa. Tukija kwenye automation kama nilivyosema kwenye ibada ya kwanza, Mungu ndo mwanzilishi wa automation. Mwanadamu ni pure programmable, yani umeprogramiwa kwa kila kitu kuoperate. Yani ile miezi 9 ndani ya tumbo anakuprogram, anakuwekea kila kitu cha kukufanikisha hapa duniani. Unapozaliwa, yani uko full na kila kitu. Watoto wako kama ni mwanaume wapo kiunoni, kila kitu chako unacho, vipawa vyako unavyo, majumba yako yako ndani yako, magari yako yako ndani yako. Lakini sasa hatuvitoi nje kwa sababu tunakosa ile link. Hatujajaa neno vizuri na hatuna mahusiano vizuri na Roho Mtakatifu.